Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, fikiri tumekutana tena katika darasa yetu hii, darasa ambayo inayorushwa live, na kwa wale ambao wako misikitini basi wanakuwa wanaipata hii darasa. Kama ilivyoarifiwa kwamba mada yangu ambayo nitaihudhurisha hapa ni urefu wa matarajio duniani. Yaani mtu kuwa na matarajio mengi kupita kiasi ambacho sheria ya dini imekataza mtu kuwa katika sifa hizo. Kwa hiyo inshallah taelezea katika mada hiyo kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atanijalia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia na kutukumbusha na kusema, yanju awwalu hadhihi al-umma bizuhdi wal yaqin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea kwamba wataokoka watu wa mwanzo wa umma huu kwa kuwa na zuhdi na yaqini. Lakini hakuishia hapo tu, akatuambia wayahliku akhiruha bilhirsi wa tulil amal, na wataangamia watu wa mwisho wa umma huu kwa kuwa na pupa ya dunia na kuwa na matarajio marefu katika dunia. Yaani mtu ana malengo ya miaka 20 mbele na hali ya kuwa hajui umri wake utaishia katika miaka mingapi. Na ukiacha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu pia akatukumbusha na kusema, akhwafu ma akhafu alaykum ittiba'ul hawa wa tulul amal. Sayyiduna Ali karramallahu wajha asema, jambo linaloogopwa zaidi katika mambo ambayo ninayoogopa kwenu basi ni kwamba ni kufuata matamanio. Mimi nahofia sana nyinyi mtakuja fuata matamanio kesha mkawa na urefu wa matarajio, yani urefu wa kuishi sana. Yani kila mmoja ukimuuliza ana mipango ya miaka 3 mbele, na ndo mambo ambayo aliyaogopea Sayyiduna Ali karramallahu wajha. Lakini ndo mambo ambayo ametutahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'lamu ma'ashara al-ikhwan ayqadha Allahu qulubana wa qulubakum min al-ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala azizindue nyoyo zetu pamoja na nyoyo zenu kutokana na kuzinduka, kuepukana na mughafala huu. Yani huu ni mughafala ambao tunao watu wengi sana. Yani dunia tumeipa kipaumbele mno kuliko akhera yetu, ambavyo sivyo inavyotakikana na sivyo ambavyo inavyotakikana Muislamu kuwa. Kwa sababu hii dunia sio mahala pa kuishi wewe mwanadamu, na sio mahala pa kusema utakuja utakaa milele, bali ni sehemu ambayo yatakiwa wewe ufanye maandalizi kwa ajili ya kuelekea sehemu ambayo utaishi milele. Kwa kama duniani uliacha kuiandaa akhera yako, fahamu hautopata muda tena wa kuiandaa hiyo akhera. Kwa hiyo wengi tumeingia na kughafilika huku, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema kwamba watakujangamia watu wa mwisho wa umma huu kwa kuwa na pupa ya ulimwengu na kuwa na matarajio marefu ulimwenguni. Anna min adarri al-ashya'a 'ala al-insan tulul amal.
Ni katika jambo lenye madhara sana kwa mwanadamu kuwa na matarajio marefu ya kuishi. Yaani ni katika jambo lenye madhara kwa mwanadamu kuwa na mipango mirefu ya kuishi, alafu kesha ukawa na mipango mifupi ya akhera. Ni jambo baya sana. Na tukitafakari wengi tuko katika njia hiyo. Yaani sasa hivi utamwangalia Muislamu atekeleza zile faradhi tu ambazo ni wajibu kwake, na faradhi zenyewe pia hazitekelezwi vile inavyotakikana. Basi ndo utafahamu kwamba watu tuna tulul amal, lakini tumeiacha akhera. Sababu kama ingekuwa hatuna tulul amal, linapokuja jambo la akhera na jambo la kidunia, hapo ndo utakapojua kwamba wewe mapenzi yako yako wapi. Je, utaitanguliza akhera au utaitanguliza dunia kwanza, akhera inakuja baadaye? Kwa hiyo katika mambo yaliyokuwa mabaya ni mtu kuwa na matarajio marefu. Sasa ni nini matarajio marefu ulimwenguni? Yaani kwamba kuwa mtu ana tulul amal maana yake ni nini? Asema wa maana tulil amal istish'aru tulil baqa'i fi dunya hatta yaghliba ala dhalika alqalbu fayakhudha fil amali bimuqtadah. Maana ya tulul amal ni mtu kuhisi kwamba ataishi au atabaki milele au muda mrefu hapa duniani. Kesha kule kuhisi kwake kukampelekea mpaka ule moyo ukashinda lile jambo kwamba mimi nitakuwepo siku nyingi tu. Yaani kila siku azikawenzie, lakini yeye mimi bado. Yule si uzembe wake, aambiwa kunywa dawa hanywi, aambiwa aendesha gari vizuri aendesha mbio. Yaani yule aliyekufa ni mpumbavu kuliko yeye aliyokasa aliyokuwepo. Yaani mpaka ule moyo wake unayakini kwamba mimi bana ni mtu wa kuishi tu. Unaweza kusema sisi bana hatuna tabia za kufa kufa mapema. Tunasema hivyo. Ukiangalia ukoo wetu bwana, mtu mpaka afikishe miaka 70, 60, 50, kapungua kidogo basi ni 40. Sasa mimi niko na 15 saa hizi nina 20. Vipi bwana? Bado nina miaka 30 mbele. Mwingine asema mimi bado sana. Kwa kuwa ule moyo wake tayari ushashinda na lile jambo kwamba mimi bado ninayo miaka ya kutosha hapa ulimwenguni. Basi kwa sababu hiyo sasa moyo ukishashinda ikawa unahukumia kwamba mimi nitakuwepo bado, basi atafanya lile linalohukumia. Kishajua mimi sipo hapa, basi utafanya jambo ambalo wajua mimi nikiondoka hapa kitanisaidia nini. Lakini ukijua bado upo, si utaimarisha kila kitu. Kama nyumba imekaa vibaya utairekebisha, kama sijui huku kumekaa ovyo utakuweka sawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya tulul amal. Waqad qala as-salafu as-salih rahmatullahi alayhim, hakika wamesema wanawazuoni wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu, man tala amaluhu saa amalu, yoyote ambaye yatakuwa marefu matarajiwa yake katika ulimwengu, basi matendo yake yatakuwa maovu. Haya maneno wamesema wanawazuoni wema waliotangulia, lakini yanaweza yasikuingie katika akili wewe kwa sababu hujayafanyia mifano. Lakini ukiyafanyia mifano na ukayatia katika akili, basi utayaona kwa nini walisema hawa wanazuoni. Yote ambaye atakuwa dunia ipenda mno, matendo yake yatakuwa maovu, yani yatakuwa kinyume na Uislamu unavyotaka. Hauna nyumba na nyumba waitaka kwa hali na mali, utafanyaje? Iba, nyang'anya, kaba, dhulumu, tupate nyumba. Matendo yatakuwa maovu. Hauna gari na wahitaji gari, utatembea njia zozote ili upate gari, kwa maana zitakuwa njia ovu tu, kwa sababu wewe tayari ushakuwa kwamba mimi nitaipataje hii gari. Matarajio yamekuwa marefu, basi matendo yatakuwa mabaya. Sasa haijalishi umegombana na ndugu na marafiki, lakini wewe Uitengeneze tu dunia yako. Na wakasema wanawazuoni waliotangulia, wadhalika lianna tula al-amal yahmilu ala al-hirsi ala ad-dunya wat-tashmiri li'imaratiha hatta yaqta'a al-insanu laylahu wa naharahu bitafakkuri fi islahiha wa kayfiyati as-sa'i laha taratan biqalbihi wa taratan bil'amali fi dhalik. Yakiwa marefu matarajiwa ya ulimwengu, yani ikawa dunia waipenda mno mpaka ikapitiliza, basi itakubeba ile dunia, yale matarajio marefu yale yatakubeba juu ya kuwa na pupa katika dunia. Kila siku wewe nitafanyaje ili mimi nifike hatua fulani katika dunia, sio akhera. Watashmiri liimaratiha, na kupania kuimarisha ile dunia. Kwa hiyo itakuwa fikra zako zote nitaimarisha vipi hii dunia, mpaka mtu inafika wakati anaukata usiku wake na mchana wake, lakini kwa ajili ya kufikiria ni jinsi gani ataitengeneza dunia, hana vingine na namna ya kuiendea dunia, atayapataje maisha. Wenyewe wanasema hivi kwamba maisha atayapata vipi, basi atafute namna yoyote ile ya kuyatafuta maisha ili mradi ayapate, haijalishi kacheza kamari, kabeti, sijui kafanyaje, ili mradi yeye haangalii hili jambo liko kisheria dini au halipo kisheria, muda wa kuwa napata mimi maisha ya kilimwengu, basi. Alafu mtu kama huyo sasa analifanya dogo jambo ambalo Mungu kalifanya kubwa. Ataanza kukupigia mifano hivi, mimi ninebeti na yule anemkaba mtu anayemuibia, nani ambaye bora? Yaani ile jambo baya yeye analihalalisha, analitafutia njia. Hakuna cha ubora, jambo likishaharamishwa limeharamishwa tu. Mtume asema usidharau yale madhambi madogo kwa lazima ukaona kwamba hili si dhambi dogo tu. Innal jibala minal hasa, jabali lile linapatikana kutokana na kijiwe tu kijidogodogo. We kila siku weka kijiwe, kila siku kijiwe, kila siku kijiwe, mwisho wa siku wajalikuta lijabali hilo limepanda, lakini limetengenezwa na nini? Na kijiwe. Kwa hiyo vile vitu vidogo vidogo usivitafutie njia ukasema tu ni vidogo, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya ni jambo kubwa. Lakini yote hayo hayapatikani isipokuwa kwa kuwa na matarajio marefu ya ulimwengu. Kwa maana mtu hawi tayari kuichunga akhira yake yataka nini, bali aangalia dunia yataka nini ili upate. Sababu ukifuata dunia tu itakupoteza. Dunia sasa hivi ili uishike, yabidi kwanza wale ndugu zako wakae pembeni. Sasa angalia dini ya kwambia anewatenga ndugu zake anakuwa mahala gani? We hujali hiyo. Kuna qati'ur rahimi, Mtume kamtaja, mwenye kukata udugu ni moja katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Lakini mtu kwa kutokana na dunia anaipenda sana, bwana we, mi wanibakishe peke yangu, haina shida, nitaishi tu. Kwa sababu gani? Hafikirii kwamba huu umri huu una kikomo, bali yeye anafikiria kwa vile nina pesa, nina magari, watu nitapata, nyie tafuteni tu pa kwenda. Tayari kichwani kwake kushajaa matarajio marefu, hawezi kuwa na matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo siku zote yeye atakuwa angalia tu dunia yangu yataka nini basi. Tu anajifikiria wewe ukiwa na pesa utakosa watu? Nyie kama mwanikataa kuna wenzenu wanatafuta, ndo maneno anayoyasema. Kwa hiyo inafikia wakati mtu akesha ashinda, lakini sio kwa ajili ya akhera, kwa ajili ya dunia tu. Ashinda kutwa nzima, lakini kuihangaikia dunia. Na mwingine akesha usiku mzima, lakini kuihangaikia dunia. Sasa twende, je, akhera uweze ukaihangaikia hivyo? Dakika 5 mtu huyo, dakika 10 za kuswali ataziona nyingi.
Khatibu atakayetoa wadhi Ijumaa akizidisha dakika 5, mshaekeana kwamba saa 7 dakika 5 twaswali, basi akizidisha dakika 10 yule bwana wadhi wake naye umezidi. Sasa yafikia wakati maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe yanakukera, itakuwa una nini? Tulul amal imeshinda katika moyo wako. Hata ufanyeje, yani wewe usemewe msahafu mzima kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho, bado hakuna utakachokielewa, kwa sababu maisha yako tayari yashaikataa akhera, wewe ni dunia tu. Kwa hiyo asema fayasiru qalbuhu wa jismuhu mustaghriqaini fi dhalika. Mtu akishakuwa hivyo, akiwa na matarajio marefu duniani, basi unakuwa ule moyo wake na mwili wake ni wenye kuzama katika hilo jambo la ulimwengu. Akili yako, moyo wako na mwili wenyewe pia unakuwa tayari kwa ajili ya dunia, hauwi tayari kwa ajili ya akhera. Ukawa kwenye swala, imamu akarefusha swala tu, ikawa yaswalishwa rakaa ndefu, basi tayari hapo ulipo ushasinywa, mara dukani kule wenzako wanakuacha. Mimi nikitoka hapa saa 2:30 ndo muda wa mauzo huu, sijui alasiri hii nitakwenda kuswali baadaye tu, acha niuze kwanza, sijui ufanye, yani wewe hujali, kwa sababu ile dunia ile ndo tayari. Ikiwa dunia iko nyuma, akhera iko mbele, huwezi ukafanya hivyo. Yani huwezi ukaacha jambo la akhera eti kwa kuitumikia dunia. Wa hina idhin yansa al-akhira, wakati huo mwanadamu ikiwa mwili wake moyo wake tayari umezama kwa ajili ya kuitafuta dunia, basi anakuwa ni mwenye kuisahau akhera. Wayashtaghilu anha, na atajishughulisha anha, kuiacha akhera, sio yashtaghilu alaiha, sio kwamba atajishughulisha kwa ajili ya akhera, hapana, anajishughulisha kuikimbia akhera. Mifano iko wazi. Ona darasa kama hii, kuna mwingine hana kazi yoyote, kakaa tu achezea simu. Mwingine hana udhuru wowote, lakini hayuko radhi kukaa kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unatarajia huyo ana nini? Huyo ana tulul amal, kwa sababu ukikosa tulul amal, wewe unakuwa jambo lako ni la Allah tu. Waangalia Allah asema nini, mambo ya khairati ndio unayoyakimbilia. Tumesema la yashba'u almu'minu alkhaira hatta yakuna muntahau ila aljanna. Muumini wa kweli haswa huwa hashibi, hatosheki na kheri, kwamba mimi bana nishasikiza Qur'ani sana, mimi bana nishatoa sadaka sana, mimi nishafanya hivi sana. Muumini wa kweli hawi hivyo mpaka aone mwisho wake yuko katika pepo ya Allah. Sasa peponi utaingia bila kufa? Maana yake yeye muda wote anakuwa ni mwenye kheri, ikitokea yoyote huwa afanya mpaka aone kwamba yeye umauti umemkuta. Na Allah anatuambia innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa hakika wa kweli ambao hawana shaka hata chembe, ukimwona yuko hivyo, ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Allah zinapata hofu nyoyo zao. Sasa ni wangapi ambao Allah akitajwa moyo wake unatingishika? Yaani anahisi kwamba hapo katajwa Allah hapo. Adhana yaadhiniwa, mtu anakula songi humu ndani humu, kaeka headphone, anayumba tu, ana wasiwasi, haoni pia kwamba kuna utajo wa Allah, kuna Allah anamuita huko aende akafanye ibada, haoni. Tutizameni hata siku za Ijumaa, Allah akasema idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Patakapolinganiwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, fas'au. Saa si ni kwenda mbio mbio, yani ile adhana ile waisikia tu, ulikuwa watakiwa ufunge kila kitu, kila ambacho ni kipo nje ya kujishughulisha na Allah uachane nacho, ukimbilie kwenda kumtaja Allah. Wangapi wanafanya hivyo? Mashekhe wanasema kila siku faida za kuwahi katika siku ya Ijumaa, si kuna ngamia, si kuna nini, kuna mpaka hayo mayai wengine wanakosa. Kama ingekuwa kuna unyoya pia asingepata mtu. Mara ni watu tulivyokuwa na haraka na ulimwengu, hakuna vingine. Tunakuja kad qamati sala, assalamu alaikum, watafuta mlango uko wapi? Hiyo ni tulul amal, hakuna chengine. Haiwezekani wewe unakuwa wa mwisho kuingia msikitini alafu unakuwa wa kwanza kutoka. Aidha uwe una dharura ambayo sheria imeitaja, we huna neno, lakini si kwamba wote wanakuwa wana dharura hizo. Sasa dunia imetukaa, alafu Allah akasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hilo la kuacha biashara, la kuacha kila kitu mkaenda mkamkimbilia Allah, basi hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa nyinyi mwafahamu. Ina maana sasa hatufahamu kwamba kufanya mambo ya Mungu ni bora? Wengi wao twafahamu, lakini dunia imeishinda akhera. Sasa kama dunia imeishinda akhera, mimi nitakwenda tu. Kwani shehe hakuna mstari hapo kwamba ukiipata raka ya pili wewe Ijumaa unayo? Upo. Basi mstari upo hapo bwana, pata shida ya nini? Tunamwambia dini ni nyepesi bwana, tabu wajitia wewe. Alafu na wewe katika watu wanaotarajia Firdausi na wewe waitaka. Nakuwa mtihani. Yaani hupambani kwa ajili ya kuitafuta akhera, alafu ikitajwa akhera Firdausi, Allahumma ja'alna minhum. Kweli hii? Yaani umepelekwa shambani, mwenzako kachukua jembe alima, wewe umechukua jembe ukalieka chini, alafu mwenzako kapanda, wakati wa kuvuna mwaja wote, wewe wakutanyasi pale. Kwa akili yako kweli wenda vuna? Mwenzako akiomba mvua inyeshe, ana maana kwamba papatikane rutuba katika kile ambacho amekipanda. Je, na wewe ambaye hujapanda itakuwa waiomba mvua? Ukiomba mvua tutakuona huna akili vizuri. Waiomba mvua ikufaidishe nini? Hakuna chochote ulichokipanda ambacho ile mvua itasababisha kile kitu kimee. Sasa waomba aljannatu firdaus iwe ni nuzula, alafu kesha hauitafuti. Haiwi hiyo, aljununu fununu. Yaani ni moja katika wenda wazimu huu. Wanadamu sote twahitaji kheri, twatamani kila mmoja aingie peponi, lakini ile pepo hatuifanyii maandalizi. Mimi napenda kupiga mifano kwa wanawazuoni wetu ambao wametangulia. Ukiwatizama basi utaona wao hawakuwa na haja ya dunia. Mwanawachuoni anaondoka nyumbani kwake kule kuna tofali kama lile linaloonekana pale, alafu msikiti anausimamia kila siku unabadilishwa tiles. Napenda kumpigia mfano shekhi mmoja, nafikiri Sheikh Zahor bin Muallim, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Yeye alikuwa msikitini kwake, kila ukienda baada ya muda utakuta mabadiliko, lakini nyumbani kwake ikinyesha mvua, kwa nyumbani kwake Sahare kule, ikinyesha mvua basi almarhumu Sheikh Umar bin Abubakari naye anatuamsha, atuambia Ngoja nimuulize Sheikh Zahoro, uko kwake kasalimika? Kwa maana twenda toa maji ndani. Lakini akisimama hapa hasemi jamani, nina sijui mpango wa naniliu kule kwangu, kwanza nipajazie jazie. Sio kwamba hahitaji Islam, isipokuwa wale akhera kwao ilishinda dunia. Na ndio maana waona kwanza, angalia pa msikitini kuna feni halijakaa sawa, jamani Waislamu tuchangieni. Hashindwi kukufuata wewe aliyekuambia uchangie feni, akwambie njoo hapa kwangu rekebisha hivi. Lakini wao walikuwa akhera iko mbele kuliko kitu chengine. Kwa hiyo ukizidisha na matarajio marefu katika ulimwengu utashindwa kufanya kheri nyingi. Asema fayakunu fi amri dunyahu mubadiran, mtu wa design hiyo akiwa na matarajio marefu katika dunia, basi anakuwa katika jambo la dunia yake ni mwenye kuliendea haraka kweli kweli. E bana, kuna jambo sasa hivi la sijui kuna kazi huko imetokea sehemu fulani, eza akaondoka hapo hata hajapiga mswaki, eza akaondoka hapo wala hajakaa sawa sawa. Haya, twende katika jambo la kidunia la kiakhera, lije kama hivyo. Alafu muangalie mtu ile sura yake, je, inalipapukia kama anavyoipapukia dunia au lile linakuwa lina uzito? Hapo utapata majibu kwamba wewe katika dunia yako na akhera yako kipi kiko mbele. Na ukitarajia kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume asema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, yeyote anayependa kukutana na Allah basi Allah apenda kukutana naye. Sasa mapenzi ya Allah hayafungamani na mapenzi ya dunia, kwa sababu Allah alivyoiumba dunia yenyewe hakuitizama. Na watu wema waliotangulia walikuwa wanaita dunia khanazir au khinzir, alafu wasema walau wajada isman aqbaha min hadha la samaituha, wangepata jina ambalo ni baya zaidi kuliko nguruwe basi wangeiita hiyo dunia. Lakini wameona nguruwe ni katika mnyama ambaye kwanza ni najisi, hafu hakuna kitu chochote ambacho yani ni mbaya kwa kweli. Kwanza ana sura ngumu, alafu kesha sheria pia haimtaki. Wakaamua wamuite hivyo dunia, waiite kwa jina hilo ili yale machungu yao ya kuichukia dunia yaendelee. Sasa sisi twaweza? Hatuwezi. Basi angalau kwa uchache tujitahidi kuondoka katika huu mughafala, sababu ni mtihani uliokuwa mkubwa, ambapo jicho likifumba hapo waja wazinduka, ambapo huna pa kutokea wewe. Basi atakuwa yule mtu akiwa ana matarajio marefu, kwanza ile dunia anaiendea mbio kweli kweli, lakini akhera aichelewesha. Akitizama, hilo jambo hilo utafanya ustazi, usio na wasiwasi, hilo utalishughulikia. Lakini jambo ambalo angekuwa anaweza kulishughulikia sasa hivi, kama anavyoshughulikia mambo ya kilimwengu ambayo mengine hayana faida pia na hiyo dunia yake. Kuna watu wana pesa na ni Waislamu, lakini kuna Waislamu wanapata shida, lakini wao pesa wanazitoa katika mambo ambayo si ya dini, na mtu moyo wake uko radhi kabisa. Alafu ukimwendea katika mambo ya dini, huyo mtu aweza akakulalamikia wewe ustadhi, ukaona una afadhali kama una 2000 umpe. Bana, unajua kazi zangu sasa hivi ngumu, kama inawezekana bana ustadhi utafuta siku kwanza uje nipigie dua hapa, mara sielewi. Yani hilo jambo la kiakhera hilo limetajwa hapo, lakini jambo la kidunia atadhamini mambo ya kipuzi puzi, atafanya mambo ya kijinga jinga, eza akawachukua watu tu akawapeleka huko kwenda kufanya mambo ya kishenzi shenzi, lakini hilo hajali. Twende pale msikitini kuna feni, pale msikitini tutakazulia.
Tutachangisha ili zulia hili mwaka mzima, lakini anaweza akatoa mtu huyu mmoja tu. Lakini tuna tulul amal. Na ukiwaona watu ambao hawana matarajio marefu katika ulimwengu utawajua tu. Kuna watu wanafanya mambo ya khairati, ukimtizama humdhani kabisa. Kazi yake ni kazi duni kabisa, lakini yeye kashajiwekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah hajaribiwi. Wengine tunajaribu, ngoja na mimi nijaribu kuwa mcha Mungu. Ukijaribu na Allah anakujaribu vile vile. Ngoja nijaribu kutoa, Allah azichukua zote hizo. Kesho asema Uislamu bwana hakuna, nimetoa nikaambiwa nikitoa nitapata, lakini kila nikitoa sipati, bado zazidi kuisha tu. Kumbe Allah akupima kuangalia we kweli umeelekea kwa Allah. Wa amma dunya daru zawalin wa intiqalin, dunia ni nyumba ya kuondoka na kuhama. Wa an qaribin yartahilu, na hivi punde mtu aondoka tu. Mimi pamoja na wewe hivi karibuni tutaondoka kuiacha hii dunia. Na haikuwa hii dunia ni yenye kuamrishwa kuitafuta, kwamba mtu atafute dunia sana, bali isipokuwa ni manhiyan anha, imekatazwa kame mtu kukaa na kutafuta dunia kwa wingi kwa kuacha akhera. Na mwanadamu fahamu kwamba fungu ambalo umepangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia, basi haliwezi kukufutu, yani haliwezi kukupita. Kama wewe umepangiwa katika biashara yako leo uuze kiasi fulani, hata uamke saa 10 alafu mpaka saa 10 nyingine ijayo, yani umekesha, basi kile ambacho Allah kakukadiria uuze utauza kile kile. Kile ambacho Allah kakukadiria akupe atakupa hicho hicho, hakizidi wala hakipungui. Fanya ufanyavyo, lakini alichokipanga Allah ndicho atakachokupa. Man arada dunya nutihi minha, minha. Yote anayetaka dunia twampa, lakini minha, yani wapewa kile kiwango kile kile kilichokadiriwa tu. Allah siyasema ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustawda'aha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Hakuna kinachotambaa chochote isipokuwa ipo juu ya Allah riziki yake. Sasa itafute riziki, lakini isikutoe katika misingi ya dini. Wala tansa nasibaka minad dunya. Lakini hilo fungu lisiwe basi mpaka kwenye mambo ya akhera yako bado linakutoa. Hilo sio fungu sahihi. Itakuwa umeingia katika tulul amal. Asema walakinahu lamma tala alayhi al-amalu hamalahu ala al-hirsi ala dunya. Wakati mtu yaliporefuka matarajio ya ulimwengu yalimbeba yeye kuwa na pupa katika ulimwengu na kuchelewesha mambo ya akhera. Fala yakhturuhu amru al-mauti, halimtii shaka yeye, halipiti katika moyo wake akawa na wasiwasi kuhusu jambo la mauti. Wa ujubil isti'dadi lah, na kupasa kuyaandalia, kuyachukulia maandalizi yale mauti, bil a'mali saliha, kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Dunia mtu ikishashiba basi hawazi pia kama kuna kufa, anaona wanaokufa, si kuna watu wasema hawa nao wamezidi, wanakula vitu ambavyo havina virutubisho, sijui hawana dawa, hawatibiwi vizuri. Mtu ajiona yeye akapatwa na kijambo fulani tu, basi sasa hivi ndege yamtoa yampeleka India, aenda fanyiwa check up, na kule kule India ndo Allah achukua roho yako. Kwa sababu Allah asema kalla idha balaghati taraq wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq. Ikifika roho katika mishipa yako, Hakuna wa kuirudisha. Hakuna daktari bingwa yoyote atakayeweza kuifanyisha ikarudi. We chunguza hiyo. Si kuna madaktari bingwa wa mioyo, sijui mioyo, sijui moyo. Huyo daktari bingwa wa moyo ni wangapi ambao wanaumwa moyo na wanakufa katika mikono yake? Daktari bingwa wa figo, kuna watu anawatibia wanapona, kuna watu wanawatibia wanakufa. Ndio ufahamu kupona na kutokupona katika mikono ya Allah. Hakuna ujanja. Kwa hiyo ni kuyaandalia tu mauti, lakini mtu akishakuwa na dunia iko mbele hauwezi kuwa na maandalizi. Asema illa wa'ada nafsahu bilfaraghi min ashghali dunya fi awqatin mustaqbala kaanna ajalahu fi yadihi yamutu matasha. Yani mtu akishakuwa na mapenzi ya dunia haifanyii kazi kwanza akhera, hakumbuki kama kuna kufa. Kesha anaiahidi nafsi yake bana, maliza kwanza utaswali baadaye. Maliza kwanza tafanya tu. Yani yale mambo ya akhera anayapangia kuyafanya kwa muda unaofuata, yani kwa muda anaotaka yeye, kana kwamba ule muda wake wa kufa uko mikononi mwake, atakapoamua kufa yeye ndo afa. Umeona ni jinsi gani matarajio marefu yanakuwa magumu na si mambo mazuri. Wewe huwezi kujiona kwa sababu ile akili yako ishajaa dunia. Basi akhera yako wewe waiona tu kwamba hii nitafanya tu. Sasa nikatoa nikajenga msikiti, nikatoa nikafanya hivi, kila siku wasema la taqul inni fa'ilun dhalika ghada. Yani mambo ya kheri usije ukasema kwamba mimi nitafanya bana kesho, kesho wajua utafika wewe, wajua utafika mwakani wewe. Na yote haya ni kutokana na ukorofi tu wa mtu kuwa na matarajio marefu katika ulimwengu, basi atakuwa katika sura hii. Basi tujitahadhari na kuwa na tabia hizi, kwani hazimpelekei mtu kuwa na salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakikana ni kutanguliza akhera yetu na dunia tuiweke nyuma kabla ya akhera. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abada. Mtume hajatuambia tusitafute dunia. Fanya amali kwa ajili ya dunia yako kana kwamba wewe hutokufa, yani utaishi milele, ili usije ukapata shida. Yani kuna wakati watakiwa upate riziki ukafanya ibada, riziki hakuna, ni ya shida. Kwa hiyo kiasi inachowezekana itafute dunia, lakini lengo la kuitafuta dunia upate kitu cha kukusimamishia wewe uweze kufanya ibada za Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah asema sikuumba majini na wanadamu isipokuwa lengo wanifahamu tu, waniabudu. Ma uridu minhum min rizqi wama uridu an yut'imun. Yani wewe umeletwa hapa ni ufanye ibada tu. Kwa hiyo kufanya mambo ambayo yatakufanya wewe ibada uifanye sawa sawa, hiyo ni ruhusa. Lakini sio kufanya mambo ambayo yanakutoa nje ya ibada. Hayo hayafai. Yanakuwa itakuwa umeingia katika urefu wa matarajiwa. Mara wewe tena huna chochote, ni dunia tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaelezea mauti alisema mauti aqrabu ghaibin yuntadhar. Yani mauti ni jambo liliokuwa karibu zaidi. Yani ni kitu ambacho kiko karibu lakini kiko mbali kinachosubiriwa. Yani aqrabu ghaibin ni kitu kilichokuwa karibu ambacho kiko mbali kinasubiriwa. Yani ukitizama haya maneno unaweza kuona kama hayajakaa sawa sawa hivi. Kitu ambacho kiko mbali kinasubiriwa, alafu Mtume asema kiko karibu zaidi. Kivipi? Kullu atin qarib. Kila kitu kinachokuja, kila jambo ambalo laja, basi ujue liko karibu.
Ule ubao pale ulipo uko mbali kuliko mtu ambaye yuko Gongo la Mboto aja huku, kwa sababu ule hautembei. Yaani mtu ambaye yuko Gongo la Mboto aja huku yuko karibu kuliko ule ubao ambao umekaa pale, yani uko karibu na mimi. Kwa muda kuwa mauti yanakuja yako karibu zaidi kuliko hicho unachokiona wewe. Lakini wanadamu hatufahamu kwa nini dunia imelala kwetu. Wama yadri al-insanu la'allahu lam yabqa min ajalihi illa shay'a al-yasir. Na hafahamu mwanadamu, huenda yeye umebaki, hakuna kilichobaki katika muda wake ule wa kufa wa kuishi isipokuwa kitu kilichokuwa kinyonge kabisa. Wa huwa muqbilun ala dunyahu mu'ridun ala akhiratihi, hali ya kuwa wewe ni mwenye kuielekea dunia yake na ni mwenye kuipa mgongo akhera yake. Yaani wewe ukaona kama wapambana kwanza, kumbe kule kupambana kwako bado haujafika. Alafu kesha kumbe ule muda uliobaki ni mchache mno, na akhera ushaipa mgongo, dunia umeielekea hii hapa. Sema al-amalu tawil wal umra kasir, matarajiwa ni marefu mno, lakini umri ni mchache. Mimi mzungumzaji, wewe msikilizaji, aliyekufa pale ukimwamsha atakwambia kuna nyumba yangu ya kule sijaimalizia, sijui kuna nani yangu sijaimalizia. Mambo ya kilimwengu hayo. Yaani matarajio ya mtu ni marefu kweli kweli, na ni wachache wale ambao walibezi katika akhera tu ndo ambao waliondoka hawana haja. Lakini ambao kidogo tumeegemea egemea katika dunia kwamba twaitakataka kidogo na huko akhera, basi utakuta kila aliye chini pale, na mimi mzungumzaji ukiulizwa, basi una matarajio mengi, tarajio ya mwakani, mwaka ujao, mwaka nini, lakini umri ni mfupi kuliko hayo matarajio unayoyafikiria. Yaani umri wako na matarajio unayoyapanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nenda nayo, lakini yasikutoe katika lengo la kuiandalia akhera yako. Yakikutoa katika lengo, utakuja fumba huku wakati watamani urudi tena. Fa in nazala bihi almaut wa huwa ala tilka alhal, mtu yakimshukia mauti kesha yuko katika hali hiyo, kaipa mgongo akhera, dunia ndio kipaumbele chake. Raja ila Allahi wa huwa ghairu musta'idin liliqa'i, atarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yeye si mwenye kujiandaa na kukutana na Allah. Kama hujajiandaa kukutana na Allah, wakutana na Allah katika sura gani? Wa rubbama yatamanna al-imhal indama yanzilu al-mautu bih, na huenda akatamani pia kupewa muda wakati ambao yale mauti yatakapomshukia. Fala yujabu ilaihi, hatojibiwa mtu huyo, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Mtu atakapomjia mauti atasema rabbi irji'uni, e Mwenyezi Mungu nirudishe mimi, huenda nikafanya matendo yaliyokuwa mazuri katika kile ambacho nimekiacha. Yaani mtu alikuwa kweli atarajia kufanya matendo mazuri lakini hajayafanya. Kwa nini hajayafanya? Dunia kwanza ndo kaitanguliza, nitafanya mpaka umauti ukamkuta. Yafika wakati sasa atamani mtu arejeshwe, angalau aje afanyaje? Aje afanye kile ambacho amekiacha. Sasa kile ni kukifanya sasa hivi, sio kesho. Allah atasema kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Si hivyo bwana, jambo haliko kama hivyo unavyolitaka wewe, kwamba eti umepewa miaka 20, 30, 50 hujafanya kheri, alafu kesha wataka urejesho tena uende ukafanye. Hilo ni tamko tu ambalo mtu analisema tu, lakini mbele yao kuna kizuizi.
Ila yaumi yubathun, mpaka siku ya kufufuliwa. Haupati tena nafasi ya kuswali, haupati tena nafasi ya kufunga, haupati tena nafasi ya kutoa sadaka. Sasa mpaka siku ya kufufuliwa, siku ambayo likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnih, kila mtu katika siku hiyo ana jambo linalomshughulisha. Haya, wenda mpanani sadaka siku hiyo, wenda mpanani zaka siku hiyo, wenda mswalia nani siku hiyo, wenda mfungia nani siku hiyo. Sema yubassarunahum yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Yani lau unawaona watu waovu siku hiyo ya kiyama, wanatamani lau ingekuwa kuna kubaliwa kutoa fidia bibani, kwanza angemtoa mwanae. Sasa hebu vuta hiyo picha, mwanao ampenda sana hapa duniani, lakini akhera kama waambiwa e bwana watakuwa utoe fidia mtu ili wewe ende peponi yeye aende motoni, waanza na mwana. Wasahibatihi, kesha mkewe, kama kuna mwingine mlete huyo mke bana, ende akaungue, minde peponi. Wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jamia, vitu vyote vilivyomo katika ardhi kama vinaruhusiwa pia utoe fidia wewe uokoke. Wasema ya Rabbi, wachome hawa uniache mimi. Haya, katika sura hiyo wewe hujaifanyia maandalizi, wenda toka vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe umeiwekea dunia kipaumbele, wenda chomoka vipi? Kuna walimu wanaishi maisha magumu, Allah akakuruzuku wewe, huenda wewe ni asbabu ya wale waweze kuifundisha dini ya Allah vizuri, aja akuendea pia wamtafutia kona. Sema walimu sasa hivi ukiwa na rafiki naye huyo, na siku mbili tatu kakukunjia, siku mbili tatu takufilisi tu, waanza kuwakimbia. Nasema bwana, walimu sasa hivi ndio wakae mbali nao. Yaani eti watu ambao wanakuelezea wewe ni jinsi gani watakiwa uishi ndio ukae nao mbali. Laula alulamau lakana an-nasu kalbahaim, lau isingekuwa wanazuoni watu wangekuwa kama wanyama. Sasa tuangalie hao wanazuoni tunavyowafanya. Wao wanaishi tu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kashawapangia na wenyewe wamerizika. Lakini kuna watu ambao wamepewa waisimamishe dini ya Allah. Ustadhi atoka wakati aacha kufundisha, aenda tafuta dona, aenda tafuta lile fungu, kwa sababu hawezi kusimamisha dini ya Allah bila kuingia kitu, sio malaika. Lakini wewe upo ambao uwezo ukaacha huu mfuko akaufanyia kazi, wasubiri siku ambayo ishafumba, ya Rabbi rjiuni, nikatoe mfuko ule wa sukari, nikafanye hivi, nikafanye hivi. Hapo hutojibiwa na itakuwa utapata hasara kweli kweli. Kwa sababu gani? Pale ambapo wewe watamani urudi, waziona amali hizi ndo nenda zifanya, alafu waambiwa haiwezekani. Tuvute picha tu ya kawaida. Wewe hujakunywa chai, hujakula mchana, mpaka afika saa 10, labda umwambia huyo mkubwa wako, e bana, naomba ruhusa kidogo, mimi sijakunywa chai, nimechelewa, sijakula mchana, kwa angalau nikapate kidogo. Akwambia hakuna muda, kuna muda wa kula, shachelewa, hakuna tena kula. Yaani kuna kitendo cha kuchelewesha kula. Kwanza ilikuwa una uchungu, umechelewa kula, alafu kesha angalau sasa upewe ruhusa ukale hata kwa kuchelewa, waambiwa hakuna kula tena. Ile uchungu unakuwa mara ngapi? Mara mbili zaidi. Kwa hiyo kwanza Hujafanya matendo yaliyokuwa mazuri. Kesha wakati huo watamani wewe ndio ukafanya matendo mazuri, waambiwa hakuna muda tena. Ndugu zangu katika imani, tukiwa na matarajio marefu yatatusahaulisha akhera. Ila haimaanishi kwamba tuikimbie dunia moja kwa moja. Kuna wakati hiyo dunia inahitajika ili isaidie akhera. Ila cha kukumbushana, usitoke katika misingi ikawa hiyo dunia ndo kipaumbele kuliko akhera yako. Kwa sababu kinachotakikana mtu atakiwa dunia yako isaidie akhera yako kama walivyofanya watu wema waliotangulia. Lakini mtu ikihitajika hapo, bwana wewe bwana una uwezo, sasa tunataka angalau tusaidie katika jambo la kiakhera. Ataruka futi nyingi alafu anawapigia mifano watu wengine, kwa nini msimfuate fulani? Kwa nini msimfuate fulani? Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Ibn Umar na kumuelezea, kumwambia ni jinsi gani anatakikana kuishi katika huu ulimwengu. Akamwambia, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Uishi vipi katika hii dunia? Ishi kaannaka gharib, iwa katika huu ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni. Sasa ukiwa ni mgeni katika sehemu ya watu, umekuja kwa dharura fulani, baada ya muda warudi kwako, kuna kitu gani ambacho kitakachokughuri? Hakuna chochote kitakachokutoa wewe katika safari yako isipokuwa fikra zako zinafikiria nitarudi lini katika makazi yangu. Mtume akamwambia au abiru sabil, au uwe mpita njia. Sasa kama wapita njia ukafika sehemu waiona nzuri, lakini si wapita wewe, wenda kwako, utakaa eti ukae na shangaa lile gorofa kwa sababu nzuri, alafu litakuwa lako. Yaani kitendo cha kulishangaa tu litakuwa lako? Haliwezi kuwa lako. Kwa kama ukiishi duniani kama vile msafiri, basi hakuna utakachokiandaa isipokuwa waandaa kwamba mimi nikitoka hapa narudi katika mji wangu, katika mji wangu narudi na nini? Lazima utafanya matendo ambayo yatakayokunufaisha akhera. Alqayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mwerevu ni yule anaichunguza nafsi yake, mimi niko mahala gani, alafu kisha akafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Huyo ndio mtu mwerevu. Kwa hiyo ukijitambua kwamba mimi hapa sina makazi, Mtume asema sina mimi na hii dunia isipokuwa kama vile msafiri amejipumzisha katika kivuli, kisha akaondoka yule akakiacha kile kivuli. Sisi tumepita tu hapa, lakini kuna sehemu yetu ambayo ndo makazi ya milele huko. Lakini makazi yale hayaendwi bure bure. Na msemaji mmoja asema al-uqala'u thalatha, man taraka ad-dunya qabla an tatruka, wa bana qabrahu qabla an yadkhula, wa rida khaliqahu qabla an yalqah. Yani akili ziko namna tatu tu. Ni mtu ambaye kwanza kaiacha dunia kabla haijamwacha. Wengi tunakaa mpaka dunia inatuacha. Yatuacha vipi? Yani umeipa kipaumbele we mpaka afika wakati nyumba yako umeijenga vizuri, umeitengeneza safi, wataka ukae sasa uishi na wewe ustarehe, dunia yakwambia a, nisha kuchoka ya kupiga kipushi hivi, uenda zako akhera, umeachia wenzio. Sasa je, kule unakokwenda ambako ndo kwako umekufanyaje? Wakati ilikuwa yatakiwa ukijenga dunia basi akhera jenga mara 10 yake. Umejenga nyumba duniani, Angalia nyumba yako ya akhera ipo vipi? Wafumba leo jicho, akhera unapakukaa wewe. Umenunua usafiri wa duniani. Je, akhera mimi nina usafiri gani? Kuna sirati kule atakiwa kupitwa. Kama usafiri wako mbovu utadumbukia. Je, usafiri wako uko sawa sawa? Wabana qabrahu qabla an yadkhula. Mtu mwenye akili sawa sawa ameijenga kabri lake kabla hata hajaliingia. Mtume anatuelekeza alqabru riyadhun min riyadil janna, kaburi ni bustani katika mabustani ya peponi. Ilo bustani halipatikani hivi hivi, ni kwa kulifanyia maandalizi, hapa litakuwa bustani. Na asema pia ni shimo katika mashimo ya motoni, ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hiyo matendo yako ndo yatakayotengeneza kaburi lako kuwa bustani katika mabustani ya peponi, na matendo yako ndo yatakayotengeneza nini kaburi lako liwe ni bustani katika mabustani ya peponi, au liwe ni shimo katika mashimo ya motoni. Haya, nafikiri mada yetu ni ndefu kidogo. Kwa hiyo wakati wa swala huu taangalia kama inshallah kutaruhusiwa kuendelea. Haya, kama itakuwa imekwisha basi inshallah tutaangalia katika wiki nyingine au jumaa lijayo, basi tutakuja imalizia, kwa sababu kuna mafungu pia ya tulul amal ambayo yamegawanywa. Kwa hiyo haya pia ni vyema tukayafahamu ili tukajijua sisi tuko katika fungu gani katika yale mafungu ambayo yamegawanywa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.